Niwaombe chama cha soka Kigamboni, kwa maana ya viongozi, napaswa kuwa na eneo letu la mpira. Vilabu pia bado tuna nafasi, tunapaswa kuwa na eneo letu vilabu, kwamba hata kama tutashindwa kujenga miundombinu, sijui kuzungusha ukuta au nini, lakini uwanja ni wa kwetu, tumeenda manispaa, wametupa haki zote za kuumiliki ili tuache urithi kwa watoto wetu. Vinginevyo sisi wote hapa tutaondoka kwenye uongozi wa mpira, alafu wale watoto watakuwa wanasema hao waliotutangulia walikuwa mazezeta sana, hao wameshindwa hata kutafuta mpira na ni uwanja wa mpira, kwa sababu kadri siku zinazidi kwenda mbele, maeneo msiyaone hii ni poli, kwamba Kigamboni bado ipo. Kigamboni inaendelea kupungua maeneo ambayo tunayaita poli na open space. Niwatakie kila laheri katika mkutano huu. Kamati ya utendaji niwapongeze sana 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 kwa kufuata katiba. Katiba inawataka mtimize hii, sio kanuni wala mazoea au utaratibu. Hichi kinachotakiwa. Niwatakie kila laheri. Wenye hoja msijadili kwa kina, msijadili manake hata kama ikifikia mtu mahali anataka kulaumu basi ajue pia anasema nini kifanyike. Uwe na hoja ile ya kujenga kwamba jamani 1 2 3, lakini mimi ningefikiri tungekwenda 1 2 3. Yaani ulete mbadala wa kile unachokifikiri. Unaona, usiwe tu kama makocha ya jukwani. Unajua pale uwanja Taifa ukikaa kila mtu kocha angepiga ile goli la wazi kabisa. Nadhani kuna makocha hapa ndani. Kama kuna kocha atakubaliana na mimi kwamba hakuna goli la wazi yani. Alipo kwenye football, kwenye tafsiri ya kucheza mpira. Kwa hiyo kule jukwani sisi tunasema ile goli la wazi kabisa. Naona sasa sisi twende katika kulaumu, lakini pia kwenye kujenga. Mwenyekiti, mimi nikutakie kila la heri na kamati yake ya utendaji, kiendeshe kikao salama. Naona na Mwenyezi Mungu atujalie mwaka huu uende salama. Mwaka huu una pilika nyingi, una uchaguzi. Kama kuna watu wa siasa basi Mwenyezi Mungu ajalie huko watakao kwenda, lakini wasitoke huko alafu ndo wakaja huko kwenye mpira. Wakitoka huko watoke, kwa sababu wakitoka wakienda kule wakirudi wanatuharibia, wanakuwa na kelele nyingi sana. Mimi naomba wakienda waende moja kwa moja. Maana ukienda kule kuna mizengo zengo yake, alafu wanaileta kwenye mpira, inakuwa tunatofautiana sana dhana na mitazamo. Kwa hiyo katibu, mwenyekiti na kamati ya utendaji, niwatakie kila laheri. Mkutano huu umefunguliwa rasmi.
Kama kuna kituo chochote ambacho kinashughulika na mpira wa watoto na mpaka sasa hivi akijapata usajili, nilikuwa naomba tuwasiliane na ofisi ya KDFA ili tuweze kusaidia usajili wa hivyo vituo, kwa maana ya kwamba kwa upande wetu sisi tulikaa tukaona kwamba kwa level yetu sisi mpira tunaocheza tunapaswa tu concentrate zaidi na kwenye development, kwa sababu sisi tupo ngazi ya wilaya, tunatoka wilaya tunaenda mkoani. Kwa hiyo sisi huku tujihusishe zaidi na kuandaa hawa watoto na vijana ili kuja kuwa wachezaji wazuri. Kwa hiyo nasisitiza kwamba kama kuna kituo chochote hakijasajiliwa kianze mchakato huo mara moja ili kiweze kupata usajili. Lakini la pili, pamoja na usajili wa kituo, hapa ni kwamba nilikuwa nataka tuambiane kwamba ndugu zangu, sasa hivi hali imebadilika. Sasa hivi mpira ni biashara. Mpira sasa hivi ni kazi. Kwa maana hiyo, wakati unapokuwa na kituo chako, pamoja kwamba umekisajili, lakini na wale watoto pia ambao uko nao unatakiwa pia uwasajili, uwe na database yako ya watoto wote ambao wanapita katika kituo chako. Swala zima la uwanja, sasa hivi kuna mpango wa kuufanyia ukarabati mdogo uwanja wa Machava, na katika hili Mheshimiwa Diwani wa Kigamboni Doto Msawa ameniahidi kwamba muda sio mrefu ataomba, ameshaomba greda, kwa hiyo atatuita, atatukabidhi na wale watu ili kuangalia ni kwa namna gani Tunaurekebisha ule uwanja uweze kuwa katika hali ya kuchezeka, kwa sababu tunapata shida sana kwa kweli katika swala zima la viwanja. Kwa hiyo tuamini kwamba tuna uwezo wa kubadilisha uwanja. Nafikiri kama atatekeleza ahadi yake, maana yake hiyo ni hatua moja kwenda mbele. Nadhani wale tulikuwa tunafuatilia wote mnajua jinsi gani pale tulivyokuwa tunapata ugumu kila tunapolifuatilia swala la Machava. Lakini sasa hivi walau kumeanza kuonekana mwanga. La mwisho lakini sio kwa umuhimu ni kwamba shughuli ya mpira bila ya wadau, bila ya sapota haiendi. Na sisi kama KDFA tunakuwa tunapambana kutafuta wadau. Nafikiri mnaonaga huko kuna baadhi ya ligi zinakuwa na wadhamini. Mfano ligi ya veterani ilikuwa na wadhamini. Kwa hiyo zile ni jitihada za uongozi katika kupambana katika hilo swala. Lakini kwa sasa hivi niseme pia mwanga umeongezeka zaidi. Na hapa kama mnavyoona mmevalia t-shirt hizi za watu wa Yas. Tupo katika mazungumzo ya awali na hawa jamaa ili kuangalia ni namna gani wao watatia nguvu katika mpira wa Kigamboni. Naamini mazungumzo yetu yataleta matunda. Kama nilivyosema, bila wadhamini, bila wafadhili, bila ya mamlaka kuridhia, hakuna jambo litaloenda. Tunaamini katika engo zote hizo kwa sasa hivi tuko vizuri. Na pia ningependa nichukue nafasi hii kwanza kabisa kutoa shukrani kwa uongozi wa Makunduchi Villa kwa kutufadhili mkutano huu. Kwa kweli nadhani nyinyi wenyewe mmeona kwamba hatujawahi kufanya mkutano katika mazingira kama haya. Kwa hiyo katika yale niliyoongea, hili ni mojawapo ambalo na lenyewe pia limetokea, lakini pia tumeahidiwa kwamba tutafanya mengi kupitia na hawa wadhamini wetu wa leo. Na katika kufanikisha hili niseme kwamba kwa asilimia kubwa ndugu yetu wa Makunduchi ndio waliotusaidia kufika hapa katika uwanja ambao tumejaribu kupambania kwa jitihada kubwa sana, ni uwanja wa Machava. Lakini na hilo swala lilikuwa chini ya makamu mwenyekiti, alifuatilia kule manispaa mpaka wapimaji akafikia kuwaita watu wa mipango miji, wakaenda wakapima. Lakini jibu lililotoka pale ni kwamba lile eneo ni open space, kwa maana kwamba liko chini ya mkurugenzi. Na mara ya mwisho walituambia sisi hatuwezi kuruhusu kuendelea ujenzi pale, lakini sisi tulikuwa hatutaki ujenzi na tukawa tumetoa mfano mbona watu wa basketball wamejenga pale. Kwa hiyo wakaahidi kwamba wataangalia jinsi gani ya kulifanyia kazi. Kwa hiyo jibu lake moja kwa moja kwamba ule uwanja ni wa manispaa. Nikija hoja ya ndugu yangu hapo kuuliza kwamba KDFA tuna sehemu ngapi? Jibu lake ni kwamba mpaka sasa hivi KDFA hatuna hata sehemu moja, isipokuwa ufuatiliaji ndio upo, na mara ya mwisho hatua iliyofikia ilikuwa tuende na afisa michezo ili tuende tuangalie maeneo ya viwanja ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni. Na nafikiri hilo jukumu tutalitekeleza muda sio mrefu, sababu kuna watu ambao wanafuatilia hilo swala. Isipokuwa kwa sasa hivi tutaongeza nguvu na tunaweza tukaongeza nguvu watu wengine ambao hawapo katika kamati ya utendaji ili kuangalia mtu gani ambaye anaweza kuwa potential katika hili swala akatusaidia kulipush. Nafikiri wenyewe mnafahamu watendaji wetu walivyo, mpaka mtu mwingine aone mtu anayemfahamu au asipate simu na nini. Lakini mimi niseme kwamba hayo masuala kwa sasa hivi yapo katika hali hiyo, kwamba kwa sasa hivi KDFA bado hatuna sehemu yoyote.